Kwamba uamuzi wa mwenyekiti Mbowe kuongoza kazi ambayo tuliwakabidhi Baraza la Vijana Taifa ya kudai katiba mpya, kazi tuliowakabidhi Baraza la Wanawake ya kudai tume huru, kwamba mwenyekiti na Chadema kuwa mstari wa mbele kufanya operation, kufanya makongamano, eti ni matokeo kwa sababu Magufuli hayupo ndio tunasimama kudai katiba mpya. Nataka niwaambie, hata Magufuli angekuwa hai leo tungeidai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, kwa sababu ni mustakabali wa nchi yetu. Na kwa kufanya hivyo hatumdharau yoyote, hatumpuuzi yoyote, hatumwogopi yoyote, bali tunatekeleza wajibu wa haki kabisa wa kufungua ukurasa mpya katika taifa letu, ili yale yaliyotokea miaka ya nyuma yasijitokeze tena. Lakini pamoja na kupanga operation ya kuhakikisha kwamba mambo haya yanatokea, hatukufunga milango ya mazungumzo, pamoja na tofauti zilizokuwepo kwenye uchaguzi wa mwaka 2020, pamoja na kuhujumiwa waziwazi haki zetu kwenye uchaguzi wa mwaka 2020, lakini sisi ndio tulikuwa wa kwanza kupitia kwa mwenyekiti Freeman Mbowe kwa barua yake ya tarehe 10 mwezi Aprili kumwandikia barua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tunaomba tukutane kujadili mustakabali mwema wa nchi yetu. Nitumie fursa hii kutoa mwito kwa watawala. Mwaka mmoja baada ya tarehe 28 Oktoba ya uchafuzi mkuu wa mwaka 2020 na zaidi ya miezi 6 toka Rais Samia aapishwe kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muda huu ni muda mrefu. Tumesubiri kwa utulivu mkubwa. Tunaamini majibu tuliyojibiwa ya kukutana ni majibu ya dhati. Kwa heshima ya kumbukumbu hii ya tarehe 28, natoa mwito kwa wote walio karibu na rais na Mheshimiwa Rais yeye vile vile kwamba waharakishe mkutano huu ambao utafungua ukurasa mpya katika nchi yetu kuhusu kujiandaa, ikiwemo kuhusu kujiandaa na chaguzi huru na haki huko tunapokwenda. Nazungumza na nyinyi leo ikiwa madhara, madhila na athari za uchaguzi mkuu sisi kwetu zikiendelea kutukabili, katika kazi hiyo ya kujaribu kufungua ukurasa mpya katika taifa letu, katika kazi hiyo ya kutafuta katiba mpya kwa njia za haki halali za kidemokrasia kabisa, kwa mujibu hata wa haki zilizomo kwenye katiba iliyoko hivi sasa pamoja na udhaifu wake. Mwenyekiti Mbowe aliongoza kazi ya kudai katiba mpya na alikwenda Mwanza kwenye kongamano la katiba, lakini badala ya uhuru huo na haki hiyo ya maoni kupokelewa kwa mikono wazi, imepokelewa kwa njia tofauti, na matokeo yake leo ninavyozungumza na nyinyi ni siku ya 100 mwenyekiti Mbowe yuko gerezani, kosa likiwa ni kudai katiba mpya. Amebambikiziwa kesi ya ugaidi na mashtaka ya uhujumu uchumi kwa sababu tu ya kuwa mstari wa mbele kwenye kazi ya kudai katiba mpya. Sasa kabla ya kuja kwenye tukio hili tuliolianza muda mchache uliopita, tulianzia mahakamani, na wakati wote tumekuwa tukifuatilia yanayojiri mahakamani. Yaani ukisikiliza shahidi wa leo anavyozungumza uongo waziwazi, anavyojikanganya waziwazi, kwa yoyote yule mwenye mamlaka, wakati umefika sasa Wa serikali kuiondolea aibu nchi yetu kwa kufuta haya mashtaka ya kubambikiza dhidi ya mwenyekiti Freeman Mbowe. Lakini ni muhimu